Bwana, mambo vipi mtu wangu nguvu, ambaye of course always tunakuwa pia na taarifa mbalimbali za burudani kutoka hapa Chris Media 24, na mimi naitwa Chris JR, the one and only, the greatest of the all time, my coda bwana, expensive presenter of the all time. Bana, tunakuwa tunapeana info mbalimbali ambazo zinakuwa zimeegemea zaidi kwenye burudani. So moja ya taarifa ambayo iko on air, taarifa ambayo tunayo mkononi ni kuhusiana na msanii wa Singeli ambaye amekuwa akifanya vizuri sana ngoma zake pendwa, ngoma kama Mami, Mamu na zingine kibao. Anaitwa Meja Kunta bana, ameishia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwa taarifa kwamba mama yake mzazi tayari ametangulia mbele ya haki. So Meja ameishia hizo moments kwa uchungu mkubwa, akiandika maneno ambayo ilikuwa yanasomeka in this way baada ya kuweza kushare ujumbe huo, then akaandika: leo kwa mara ya kwanza nashuhudia mwili wa marehemu kwa mara ya kwanza, alafu ni mama yangu. So bana, so ameandika Meja Kunta kupitia ukurasa wake Instagram baada ya kupokea mwili wa mama yake mzazi alifariki jana ta Aprili 14 mwaka 2025. So leo kwa mara ya kwanza nashuhudia mwili wa marehemu kwa mara ya kwanza, alafu ni mama yangu. Ikifika siku ya mwisho naondoka duniani, muda na roho inatoka, nitaikumbuka hii siku. Nahisi mama kama naona roho ya mama yangu now before hajazikwa akitembea hapa kwenye chumba cha maiti usiku. Zeni kaka emoji za kulia akaonyesha ujumbe mwingine ambao unasema lose no lose lose no one kiumeni bad boy ulia kwenye maumivu ya kweli. So ni ujumbe ambao umeandikwa na Meja Kunta kupitia IG yake. Ni huenda ni moments ambazo anazipitia saa hizi zimekuwa ni ngumu sana, that's why ama kushare ujumbe kama huo hapo. Sasa maoni yako ni yapi? Tukutane kwenye sehemu ya comments, alafu tuta.